Kauli hiyo ya CCM imetolewa kupitia katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Nape Nnauye wakati akitoa taarifa kuhusu idadi ya wanachama walioomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama hicho, huku hofu ikitanda kwa baadhi ya wagombea ambao wameonekana kutoa kauli za vitisho kama majina yao hayatapitishwa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC chini ya mwenyekiti wake Rais Jakaya Kikwete.
Yanga au Simba inakuwa na wachezaji zaidi ya 28 wakati mwingine, lakini wanaotakiwa kuingia uwanjani ni 11. Sasa wewe usipoingia safari hii ukanuna, hayo ni matatizo yako, kwa sababu waliochaguliwa kuingia kwa wakati huo na kocha ni watu 11, na ndio formula inavyotaka. Sasa nafasi iko moja, mkigombea 10, obviously lazima apatikane mmoja. Lakini baada ya kuchuja majina na baada ya uchaguzi, moja ya kazi kubwa ambayo inafanyika ni kureconcile watu, kuwarudisha watu na kuambia kwamba nafasi ilikuwa moja, lazima apatikane mmoja. Sasa wale watakaoendelea na makundi, basi vikao vipo vya kushughulika navyo.
Akizungumzia kuhusu uteuzi wa majina utakaofanywa na NEC, Nape amesema licha ya majina kupitishwa na kamati mbalimbali za chama hicho, lakini halmashauri kuu ndio itakuwa na uamuzi wa mwisho wa kujua ni nani anafaa kugombea kulingana na uwezo wake na mahitaji ya chama.
Nasema busara itatumika kuamua nani arudi nani asirudi, lakini nasema kwa hali ya analysis ya kawaida, unapofika mahali sasa unaanza kwenda barabarani, unajua mimi msiponirudisha Yusuf Ali, nasema unatuonyesha kwamba uwezo wako wa kuhimili pressure ni mdogo.
Uchaguzi mkuu wa CCM mwaka huu umegubikwa na sura nyingi mpya hasa za vijana wakiwania nafasi mbalimbali ili kuimarisha chama hicho, ambapo katibu mkuu wa umoja wa vijana wa chama hicho Martin Shigela amewataka vijana watakaoshindwa kupata nafasi wasifikiri wamekosa sifa za kuwa wanachama, kwani mchango wao bado unahitajika kwa manufaa ya chama.
Na wale ambao watakuwa hawajapata nafasi ya kuteuliwa, sio kwamba wamekosa sifa, sio kwamba wanatuhuma, sio kwamba hawana mchango wote kwa chama chetu wala umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Chama bado kinawathamini, chama bado kinawaheshimu, na wanachama wao ni muhimu zaidi kwa sababu wataweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine katika uimarishaji wa chama chetu.
Ni katika majengo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambapo panafanyika vikao vya kamati mbalimbali kwa ajili ya kupitia majina ya wagombea wa nafasi za jumuiya mbalimbali za chama hichi cha Mapinduzi. Na ikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya CCM makao makuu, mimi ni George Mbara wa ITV.